DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Grace Kabogo ndiye amekuletea taarifa ya habari za ulimwengu. Na sasa tunaingia katika safu ya ripoti na uchambuzi, na miongoni mwa yaliyomo, Israel yapitia majibu ya kundi la Hamas kabla ya kutoa msimamo wake rasmi kuhusu usitishaji vita. Rais Trump atangaza mpango wa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya marais Zelensky na Putin, na Askofu Bagonza akosoa mahakama kuhusu uendeshaji wa kesi dhidi ya Tundu Lissu kule Tanzania.
Ningependa kuona kwamba uwazi unatamalaki ili huyu mtu ambaye anasema yeye ni mpenda haki, sasa tuone kwa uwazi kwamba hayo yote anatudanganya, yeye ni mhaini.
Salia nasi usikilize mahojiano hayo kwa kina katika sehemu hii ya ripoti na uchambuzi. Jina langu ni John Juma. Tunaanzia mgogoro wa Mashariki ya Kati. Israel imesema inapitia kwa makini majibu ya kundi la Hamas kabla ya kutoa msimamo wake rasmi kuhusu pendekezo la hivi karibuni la kusitisha mapigano kwa muda wa siku 60 linalojumuisha pia kuachiliwa kwa baadhi ya mateka ambao bado wanashikiliwa katika ukanda wa Gaza. Hii ni baada ya Hamas kukubali pendekezo hilo lililowasilishwa na Misri na Qatar. Babu Abdalla na maelezo zaidi.
Juhudi za kuvimaliza vita katika ukanda wa Gaza zimepata msukumo mpya baada ya Israel kutangaza hivi karibuni mipango yake ya kufanya mashambulizi mapya na pia kuutoa ukanda wa Gaza. Kutokana na wasiwasi huo wa kuanzishwa tena kwa operesheni ya kijeshi ya Israel katika ukanda huo, Misri na Qatar zimekuwa katika mstari wa mbele kusukuma kuanzishwa tena kwa mazungumzo yasiyo moja kwa moja kati ya Hamas na Israel kuhusu mpango wa usitishaji vita unaoungwa mkono na Marekani. Qatar imesema leo kwamba pendekezo hilo lililokubaliwa na Hamas linakaribia kufanana na pendekezo la awali ambalo Israel ilikuwa imelikubali. Kwa mujibu wa afisa wa Hamas, pendekezo hilo linajumuisha kuachiliwa kwa wafungwa 200 wa Kipalestina na idadi isiyojulikana ya wanawake na watoto wanaozuiliwa katika magereza ya Israel kwa mabadilishano ya mateka 10 walioko hai na wengine 18 waliouawa. Vyanzo viwili vya usalama kutoka Misri vimethibitisha maelezo yaliyomo kwenye pendekezo hilo la kusitisha mapigano na kuongeza kwamba Hamas imeomba pia kuachiliwa kwa mamia ya wafungwa wengine wa Kipalestina. Mpango huo unahusisha pia kuondoka kwa vikosi vya Israel ndani ya Gaza ambao kwa sasa wanadhibiti karibu asilimia 75 ya ukanda huo na kuruhusu kuingizwa kwa misaada zaidi ya kibinadamu katika ukanda huo wenye watu wapatao milioni 2.2 na ambao wengi wanakabiliwa na baa la njaa. Baadhi ya Wapalestina wameonyesha matumaini kwamba Israel italikubali pendekezo hilo la kusitisha mapigano, japo wapo walioelezea mashaka wakihofia kwamba vita vitaendelea.
Matarajio yangu binafsi kulingana na habari na matukio yanayoendelea, naamini mwitikio wa Israel utakuwa mzuri.
Natarajia, Mungu akipenda, asilimia 80 hadi 90 jibu la Israel litakuwa chanya, lakini sidhani kama itavimaliza vita kwa sababu Israel ina malengo mengine ambayo ni kuiharibu kabisa Gaza.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anatarajiwa kuitisha kikao ili kujadili pendekezo hilo la usitishaji vita, huku jibu kutoka Tel Aviv likitarajiwa kutolewa katika muda wa siku 2 zijazo.
Naam, huyo ni Babu Abdalla. Mjadala wa kusaka amani ya Ukraine umechukua sura mpya baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutangaza mpango wa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya marais Volodymyr Zelensky na Vladimir Putin. Urusi imesema ipo tayari kushiriki, lakini waziri wake wa mambo ya nje Sergei Lavrov amesisitiza kwamba maandalizi lazima yafanywe kwa uangalifu mkubwa na kwamba makubaliano yoyote lazima Yahakikishe usalama wa raia wenye asili ya Kirusi nchini Ukraine. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Latvia Baiba Braže amesema hatimaye amani inaweza kuhitaji Ukraine kukubali udhibiti wa Urusi katika baadhi ya maeneo, huku Uswisi ikijitolea kuwa mwenyeji wa mazungumzo mjini Geneva licha ya hati ya kimataifa ya kumkamata Putin. Wakio Mbogo na mengi zaidi.
Akizungumza na televisheni ya taifa ya Urusi, Lavrov amesema Moscow haipingi mazungumzo, lakini akasisitiza mikutano ya marais lazima iwe imeandaliwa kwa uangalifu mkubwa. Kwa mtazamo wa Urusi, maafikiano ya msingi lazima yapatikane kwanza na timu za chini kabla ya marais kukutana rasmi. Pia ameonya kwamba mpango wowote wa amani lazima ulinde usalama wa Warusi na watu wanaozungumza Kirusi walioko Ukraine. Rais Trump ambaye wiki iliyopita alikutana na Putin mjini Alaska na baadaye akafanya mazungumzo na Zelensky pamoja na viongozi wa Ulaya mjini Washington, anasema fursa ya makubaliano sasa ipo. Amependekeza mkutano wa Putin na Zelensky ndani ya wiki 2 utakaofuatwa na mkutano wa pande tatu utakaomshirikisha yeye mwenyewe ili kujadili masharti ya kumaliza vita. Lakini waziri wa mambo ya nje wa Latvia Baiba Braže ameonya kwamba uamuzi kuhusu ardhi ni wa Kiev pekee, hata kama katika historia kuna mifano ya ardhi kuachwa kwa ajili ya amani.
Piemēram, ja ir kaut kāda diskusija par Donbasu.
Kwa mfano, kama kuna mjadala kuhusu Donbas, wenzetu wa Ukraini wameieleza kwa kina Marekani hali ilivyo, mistari ya ulinzi na uwekezaji mkubwa uliofanywa kuizuia Urusi kusonga mbele. Wanakadiria kuwa Urusi ingetumia angalau miaka 4 na kupoteza askari wengi kujaribu kuteka eneo ambalo si mali yake. Hili halina uhalisia wala halikubaliki kisheria kimataifa, lakini hatimaye uamuzi utabaki mikononi mwa Ukraine na hakuna atakayewalazimisha.
Neviens viņus nespiedīs.
Uswisi kwa upande wake imesema iko tayari kumpokea Putin kwa mazungumzo ya amani mjini Geneva licha ya hati ya kimataifa ya kumkamata. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa ameitaja Geneva kama eneo linalofaa kwa mkutano huo, lakini ndani ya Umoja wa Ulaya bado kuna mgawanyiko juu ya masharti ya amani na iwapo Ukraine inaweza kulazimishwa kukubali kupoteza ardhi yake. Rais Zelensky amekaribisha mpango wa kukutana na Putin akisema mkutano wa Washington ulikuwa hatua muhimu kuelekea amani na usalama wa Ukraine na wananchi wake. Hata hivyo, mapigano bado yanaendelea. Jeshi la Ukraine linasema Urusi imerusha zaidi ya ndege zisizo na rubani 270 na makombora 10 katika shambulio moja usiku ambalo imelitaja kuwa kubwa zaidi mwezi huu likilenga miundombinu ya nishati. Kwa sasa matumaini ya amani yameongezeka, lakini maswali makuu bado yapo. Je, Ukraine italazimishwa kukubaliana na masharti magumu ili vita vikome? Je, Urusi iko tayari kukubali suluhisho la kweli? Dunia inasubiri kuona kama mashinikizo ya Trump na Ulaya yataleta suluhu au vita vitabaki kwenye mkwamo bila mwafaka wa haraka.
DW tunavuma kwa kishindo.
Zimekatika dakika 13 baada ya saa 11 majira hapa Ulaya Kati. Huko nchini Tanzania, mmojawapo ya viongozi wa dini wanaojitokeza mara kwa mara kukosoa mwenendo wa mambo katika taifa hilo la Afrika Mashariki, askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Benson Bagonza amesema ni haki ya wananchi kuwafahamu na kuwaona mashahidi katika kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu baada ya mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu jijini Dar es Salaam kuamuru utambulisho wa mashahidi katika kesi hiyo kufichwa na pia kesi yenyewe kutoonyeshwa tena mubashara kama ilivyokuwa awali. Mwandishi wetu jijini Dar es Salaam Florence Majani amezungumza na Askofu Bagonza ambaye anaanza kwa kufafanua msimamo wake kuhusiana na suala la kufichwa kwa utambulisho wa mashahidi kwenye kesi hii ya aina yake.
Kwa hiyo sisi ambao tumeamua kumshtaki, tumekusanya ushahidi, tuna uhakika huyu mtu ni mbaya, nataka kutuvurugia nchi, kupindua mamlaka yetu. Tuna haki ya kuona kila kitu. Tumewaandaa mashahidi wetu walioona na kusikia, wanatakiwa wajitokeze mbele ya umma bila hiana, bila uba, bila chuki, wakiwa wamejaa uzalendo, watueleze jinsi gani huyu mtu mbaya alivyotaka kupindua serikali yetu.
Sawa kabisa. Na wewe katika hili unadhani kwamba wananchi wanaonyimwa haki yao ya kuona mubashara tukio la kesi ya Tundu Antipas Lissu wanaikosa haki hiyo kivipi, na haki yao kimsingi ni ipi?
Haki yao, serikali hii ni yao, wameichagua wenyewe.
Hii serikali iliyotaka kupinduliwa ni yao wenyewe wananchi. Sasa huyu mtu adui aliyetaka kuipindua, wana haki ya kumuona akiojiwa, ushahidi ukitolewa na hukumu ikitolewa. Wana haki hiyo. Mahakama ni yao, serikali ni yao. Nimekuwa nashangaa siku za karibuni kuona mtu anapigwa kwenye viwanja vya mahakama, mahali ambapo watu wengi, unajua mahakama ni eneo takatifu sana.
Na katika kesi hii mashahidi waliotajwa, askofu, ni 30, na kati yao askari wanatajwa kuwa ni 19 na 11 ni mashahidi wengine ambao sasa wamefichwa. Unadhani kwamba kufichwa hasa kwa aina ama nafasi ama wasifu wa mashahidi kunaashiria nini katika taifa la kidemokrasia kama Tanzania?
Mbona wanaotoa hukumu ni mahakimu na majaji na waogopi kutoa hukumu kwa sababu wanajua wametoa hukumu ya haki. Kwa hiyo hata shahidi anayesema ukweli, ukweli tupu, na anaapa akishika msaafu, nitasema kweli kweli tupu, Mungu nisaidie, ana haki.
Tundu Lissu jana wakati anatoa na yeye maelezo yake alitumia muda mrefu kueleza historia yake kuanzia anazaliwa mpaka akaelezea tukio la kushambuliwa kwake kwa risasi mwaka 2017. Nini maoni yako katika ushahidi wa Lissu jana?
Ningependa kuona kwamba uwazi unatamalaki ili huyu mtu ambaye anasema yeye ni mpenda haki, sasa tuone kwa uwazi kwamba hayo yote anatudanganya, yeye ni mhaini. Kwa hiyo tulitakiwa na tuna haki ya kuona watu wote ambao wamehusika, maaskari, raia wema waliojitolea kutoa ushahidi, wafike watoe ushahidi na Watanzania wote wasikie na waone.
Asante askofu, na ubarikiwe.
Asante sana.